Tumia sukari upate upendeleo. Utapata upendeleo kazini, ofisini, sehemu yoyote ambayo ulipo. Kama kuna nafasi za upendeleo katika uongozi, kila mahali. Tumia sukari na nitakuelekeza kama ifuatavyo. Karibu sana mtazamaji wangu, habari ya wakati huu. Naitwa Tabibu Lois. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, karibu sana. Tunaamini katika sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Sheria ya nguvu za asili ni kufanya vitendo vya imani. Sheria ya nguvu za ulimwengu ni kuamini, yani unaamini, yani namaanisha imani na matendo. Unaamini, amini kwa dini yako yoyote. Hatubagui dini ya mtu, uwe mpagani, uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe Mbudha, uwe Mhindu, hatubagui dini ya mtu. Kikubwa ni ufuate sheria ya nguvu za asili na ulimwengu, yani unakuwa na imani. Kumbuka imani ni kama sumaku. Ukishaamini kitu kitamke kwa maneno, kwa mdomo wako, halafu baadaye fanya kitendo, halafu iachie universe, mwachie Mwenyezi Mungu, iachie ulimwengu ukupatie kile unachopendelea. Napenda kurudia maneno haya kwa ajili ya watu ambao ni wageni, kwa sababu wanaona followers wanaongezeka karibia kila baada ya siku tatu wanaongezeka zaidi ya watu 200. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wangu, na leo nitaelekeza remedy moja ambayo tutatumia umande, umande wa asubuhi. Kwa Kiingereza umande sijui unaitwaje. Na ukishindwa kupata umande utatumia maji. Ukipata maji ya asili ni mazuri zaidi, maji ya mvua au ya kisima au ya bahari. Sasa unataka nafasi ya upendeleo mahali fulani, kwenye uongozi, ofisini au popote, hata mtaani tu, watu wakupende, watu wawe wanafurahi uwepo wako, mtandaoni watu wawe wanafurahia. Utatakiwa uwe na sukari. Sukari hii tunayokoroga kwenye chai, sugar. Sawa, utachota pinch. Pinch ni kwa vidole viwili hivi. Amka asubuhi sana, chota sukari pinch kwa vidole viwili hivi, weka kwenye kiganja chako, halafu usiongee na mtu wala usimsalimie mtu. Asubuhi sana kabla jua halijatoka, namaanisha kwenye saa 10, saa 11 hapo alfajiri, nenda sehemu ambayo utapata umande. Umande ni yale maji ambayo yanakaa juu ya miti usiku, yanashuka pale juu ya miti usiku. Alafu asubuhi ukienda, ukipita hata kwa miguu utaona umande. Tikisa ule umande juu ya ule mkono wako, halafu mkono ambao umeweka pinchi ya sukari, sugua vizuri mpaka ile sukari yeyuke vizuri, halafu jipake usoni, paka usoni, paka. Nenda sehemu uliyokusudia, iwe ni kazini, iwe ni ofisini, iwe ni popote pale. Nafasi zozote za upendeleo utakuwa unapewa kipaumbele. Hata ukigombea uongozi fulani, ukishindwa kupata umande, labda huko sehemu kama mijini, mijini wakati mwingine hakuna miti, hakuna majani, chukua maji ya asili, maji ya mvua. Ukipata ya mvua ni mazuri sana, kwa sababu umande haupishani na maji ya mvua, ni maji ambayo yanatoka moja kwa moja juu angani. Ukikosa basi tumia hata maji ya asili. Koroga kwenye bakuli au kikombe, chukua na sukari. Sasa sukari kwenye bakuli, kwa sababu itakuwa ni maji mengi, ongeza kidogo, hata kijiko kimoja, koroga. Halafu toka nje alfajiri, muombe Mungu, taja mahitaji yako, mwambie Mwenyezi Mungu asante, nahitaji upendeleo huu na huu na huu na huu na huu. Utanawia siku ya kwanza asubuhi kabla hujaongea na mtu, na siku ya pili na siku ya tatu mpaka siku 7. Ama nawia kama unagombea uongozi fulani, endelea kunawia mpaka umalize kugombea, na kuhakikishia kwa nguvu ya maji yenye sukari utapata kitu ambacho umekusudia. Kitu cha kwanza unakuwa na imani, halafu unatamka kwa maneno, halafu unafanya kitendo cha imani kama hivi, unakoroga maji ya sukari, unanawia usoni. Kumbuka ni alfajiri na kabla hujaongea na mtu yeyote, kabla hujaongea na simu, kabla yani usiongee na mtu yeyote, toka tu nje, nenda kanawie maji ya umande. Maji ya umande au maji ya asili yenye sukari. Utapata nafasi yoyote ya upendeleo. Utashangaa mko mahali mnafanya interview unachaguliwa wewe. Uko mahali unagombea uongozi unachaguliwa wewe. Kwa hiyo ndio hivyo. Tumia sukari kama unataka nafasi za upendeleo, nafasi za kuteuliwa, kwenda masomoni, kupandishwa vyeo, ama chochote tu, promotion, vitu vyovyote utapata upendeleo. Asante kwa kunitazama, naitwa Tabibu Lois. Karibu sana, na nikukumbushe kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, mtazamaji wangu. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, na nikukumbushe kwamba huwa tunatuma dawa kokote duniani, dunia nzima. Nje ya Afrika Tunatuma kwa ndege nje ya Tanzania, DHL. East Africa hapa kuna magari yanaitwa Tahmeed, huwa natumia sana. Watu wa Kenya natuma gari dawa kwa Tahmeed, basi hata unaipokea ndani ya siku 3. Watu wa Uganda, watu wa Burundi, Uganda natuma Kampala, Burundi natuma Bujumbura, Kongo natuma Lubumbashi. Ama naweza nikatuma kwa ndege, lakini kwa ndege ni inabidi tutumie DHL. Mtazamaji wangu, ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki mbili. Wiki mbili, sizidishi hapo. Utapona, utakula kila chakula. Tunao dawa pia kwa ajili ya constipation, watu wenye matatizo ya kupata choo, watoto, wanawake, wazee. Unatumia dozi yangu kwa muda wa wiki moja, unapona. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya matatizo yote ya kizazi kwa wanawake, uvimbe wa kizazi, fibroids, uvimbe ndani ya mfuko wa kizazi na uvimbe nje ya mfuko wa kizazi, UTI sugu, PID sugu, uvimbe kwenye vifuko vya mayai, uvimbe kwenye mirija ya kupitishia mayai zile tubes, matatizo yote ya kizazi, kansa ya kizazi, kansa ya matiti. Kikubwa wahi mapema kabla hujaanza kuishiwa damu ama hujaanza kuishiwa nguvu. Ni dozi ya wiki 4, unapona kabisa. Ugumba, matatizo yote ya kizazi, uvimbe wa tezi dume kwa wanaume wazee, dozi ya wiki 4, dawa inaondoa uvimbe wa sentimita 7, unapona kabisa bila upasuaji. Na tunayo dawa pia kwa ajili ya pressure. Kwa hiyo ambao unasumbuliwa na shinikizo la juu la damu, pressure iko juu sana, tunaishusha ndani ya siku 30, inakaa normal, hata kama ingekuwa ni 250, 260. Kama imeshaleta madhara, pressure imepanua moyo ama umepigwa stroke, huyu watu tunashauri awe na watu wa kumsimamia kunywa dawa. Ni dozi ya miezi 2 kama imeshaleta madhara. Lakini pia tuna dawa kwa ajili ya kushusha sukari, hata kama sukari ingekuwa juu kiasi gani, tunaishusha inakaa normal ndani ya mwezi mmoja, na utaanza kuona matokeo ndani ya siku 3. Baada ya siku 3 anza kupima, utaona sukari yako inaanza kushuka. Na tunao dawa pia kwa ajili ya magonjwa ya njia za hewa, mafua sugu, allergy zile, ukisikia harufu ya perfume, ukisikia vimbu unapiga chafya kweli kweli, dozi ya wiki moja. Allergy inaitibu kwa wiki moja tu ya mafua. Kikohozi sugu, dozi ya wiki 2. Pneumonia pamoja na asthma ni dozi ya wiki 3. Asthma kile kifua cha kubana au kukohoa mfululizo, zile pneumonia kikibana unatoa kama milio ya filimbi fyo fyo, na kutibu kwa wiki 3, unapona. Tunao pia kwa ajili ya dawa kusafisha, dawa za kusafisha figo, wahi mapema kabla figo hazijafeli, dozi ya mwezi mmoja. Ini, wahi mapema kabla halijaathirika kuanza kuvimba, na bandama, wahi mapema pia, dozi ya wiki 4, mwezi mmoja. So dawa kwa ajili ya matatizo yote ya mifupa, magoti, kuchuchumaa, ukiinuka unashindwa, arthritis, rheumatism, dozi ya wiki 3. Kansa zote, uvimbe wowote wa kansa, dozi ya mwezi mmoja. So dawa kwa ajili ya macho, macho yanayowasha sana, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho leupe kuelekea jicho jeusi, dozi ya mwezi mmoja. So dawa kwa ajili ya matatizo yote ya akili, kifafa, degedege, kichaa, watu walioathirika na madawa ya kulevya, ila huyu lazima awe na mtu wa kumsimamia kunywa dawa, dozi ya mwezi mmoja. Tuna dawa kwa ajili ya nguvu za kiume, umepiga punyeto, umeugua presha muda mrefu, umeugua kisukari, lakini kwa upande wa presha na kisukari lazima tuzishushe kwanza zikae normal, ndio na kutibu nguvu za kiume. Ama umeendesha sana baskeli na pikipiki, pia zinaharibu nguvu za kiume. Tunao dawa pia kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa, ukijisaidia vinatoa damu na vinauma sana, dozi ya wiki 2 tu unapona. Magonjwa yote ya mfumo wa damu pamoja na ngozi, magonjwa ya kinywa na meno, dozi ya wiki 1. Tuna dawa pia kwa ajili ya masikio, shida ya masikio pamoja na watoto, magonjwa mbalimbali ya watoto, utanipigia. Tuna dawa ya mvuto mkali wa pesa, Triple K, KKK, inavuta pesa, unakuwa na mvuto mkali wa pesa. Yaani unapoongea hata na mtu kama umeipaka ile Triple K, hata kama alikuwa hana nia ya kukupa pesa atakupatia. Lakini pia dawa ya kumvuta aliyeko mtu mbali, na ni dawa ya ulinzi hiyo Triple K, hautakuja kuonewa na mtu yoyote. Na tunao dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi, limbwata hiyo. Naona mpenzi anakusumbua, ndani hakuna amani. Wakati mwingine inaweza kuwa ni vitu viwili, aidha wewe mwili wako una mikosi, mpenzi wako yukoona na kuchukia, au mpenzi wako amepata mwanamke mwingine nje. Sasa tunamtuliza, amani inarudi. Amani ni nzuri zaidi kuliko kuvunja ndoa. Kuvunja ndoa kuna haribu amani, kuna haribu akili, kuna haribu mali, kwa sababu ukishavunja ndoa tayari mali baada ya miaka 3 zinaanza kupotea. Pesa, mali huwa hazitai kelele. Kwa hiyo ili uwape utulivu, tumia limbwata. Lakini pia tuna dawa ya kuharibu limbwata. Umempa mtu limbwata alafu unaanza kumsumbua, tunaicancel, tunaiharibu, dozi ya siku 7 tu.
Na napatikana kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Kwa wewe ulioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074085. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.